Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Maajabu 18. Leo tupo katika mwendelezo wa kupeana maarifa. Kumbukeni kwamba maarifa ni kitu kikubwa sana, lakini sio kitu chepesi, kwa maana ya kwamba ukiwa hauna maana yake utateseka sana, lakini ukiwa na maarifa maana yake itakusaidia kuchukua tahadhari na pia kukufanya uweze kufanikiwa aidha kwa namna yoyote ile, lakini tayari utakuwa unajua mambo. Leo tunaongelea ushirika, aidha tunaongelea mahusiano, lakini pia haiko mbali na ndoa. Kwa nini tunaongelea mambo haya? Ni kwa sababu yanagusa moja kwa moja familia, yanagusa jamii, yanagusa taifa na yanagusa dunia. Kwa maana haya mambo yakikosewa kwenye ndoa, maana yake familia inakuja kuharibika, tunakuja kutengeneza vizazi vya ajabu, tunakuja kutengeneza chuki, uhalifu na vitu kama hivyo. Ni namna ambavyo kwenye familia kukimisi kitu kimoja, usimamizi wa familia inakuwa ni tatizo kubwa. Lakini pia unakuwa na maumivu na mateso ya muda mrefu kwenye ndoa, aidha kwenye ushirika, inategemea katika jambo ambalo mnashirikiana. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanagusa jamii kila siku. Kumbukeni tumekuwa tukiongelea kwamba mahitaji ya msingi ya mwanadamu ni mambo 16, hakuna zaidi. Kwa hiyo haya mambo 16 lazima ujifunze. Ukitufuatilia utajua vitu vingi sana. Lazima ujifunze mahitaji ya msingi kwamba bwana, mimi nashirikiana na mtu fulani yuko vipi. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba na kujiepusha kulingana na yale ambayo yanaweza yakajitokeza. Kuna mahitaji ya msingi 16. Na unapoingia kwenye ndoa maana yake unakuja kutengeneza hitaji la msingi. Je, ni lipi? Inawezekana unakuja kutengeneza uadui, unakuja kutengeneza maradhi, unakuja kutengeneza furaha, unakuja kutengeneza chuki, unakuja kutengeneza ndoa yenye maneno, unakuja kutengeneza vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima ujue, lakini sisi tunakujuza kwa maana ya kwamba una haki na una muda pia wa kufuatilia. Haya tunayoyasema yafuatilie ili uende kuprove na itakusaidia wewe. Leo tunakuja na majina ambayo yanaendana, majina ambayo yanaendana, lakini ujue kwamba kuna vitu vingi sana kwenye mahitaji ya msingi. Leo tunazungumzia furaha, ndoa yenye furaha kwa baadhi ya majina, lakini tutakuwa tunagusia. Tumekuja kuongelea kwa kipindi kirefu sana ndoa ambazo zinaendana, lakini kwenye mafanikio. Tunaanza pia ndoa zinazoendana au ushirika au ndoa yenye furaha. Kwa hiyo majina yanayoanza na irabu kwa maana ya A, E, I, O, U. Haya majina yana changamoto nyingi. Ni watu wenye usingizi, watu wazito kidogo kuelewa, wenye maumivu ya macho, vichwa, na maumivu ya moyo na vitu vingi ambavyo vinajitokeza kwenye maisha yao, miguu na vitu kama hivyo. Lakini hawa ni wapweke na ni watu fulani ambao kama wana viburi, lakini si sahihi. Ni namna ambavyo watu wanakuwa hawawezi kuwaelewa. Lakini hawa ni watu ambao wanapenda pia kujitoa kwa ajili ya wenzao. Lakini ni watu ambao wanapenda kujitenga. Hawa wanaendana na watu wanaoanza na herufi D na M. Kwa nini? Kwa sababu watu D na M ni watu ambao wanapenda kuongea, yani wanapenda uwazi, wanapenda kutoa nasaha, lakini ni watu ambao hawakai na vitu moyoni, na ni watu wenye akili na upendo. Kwa hiyo wanakuwa wanawasaidia zaidi hawa majina ambayo yanaanza na irabu, na hii inafanya ndoa ama ushirika uwe, yani upendo uzidi, kwa sababu wanakuwa wanawasaidia kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo haya majina yanaendana vilivyo kabisa na ndoa hii inakuwa ni yenye furaha sana. Kwa hiyo D na M wakioana na hizo irabu kwa maana ya A, E, O, U, wanakuwa wametengeneza mahitaji ya msingi kwenye ndoa yao ni furaha. Kwa hiyo jiulize wewe, ndoa yako unahitaji nini? Kwenye ndoa yako unahitaji nini? Je, unahitaji maneno? Ndoa yenye maneno au ndoa yenye uadui, ndoa yenye chuki, ndoa yenye wasiwasi, ama ndoa yenye safari, kila siku mnasafiri tu, kwa maana ya hakuna utulivu nyumbani. Kwa hiyo lazima uchague.
Bonyeza hicho kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa leo tuishie hapo, tutakuja na mwendelezo pia wa majina mengine ambayo yanaenda kutengeneza ndoa yenye furaha. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.